Usafiri bora Dar es Salaam Dodoma na Dodoma Dar es Salaam ni Libanika Trans.
Kapu la Magoli, mambo vipi?
Bana poa, inakuwaje?
Kama kawa, leo hii Simba imebakisha alama 4 tu kwa mabingwa. Je, unatamani Simba iweze kushinda leo ilibaki alama moja ili tarehe 3 dhidi ya Yanga muweze kupata alama moja mwe mabingwa?
Yaani nakwambia vipi, sisi leo tunahakikisha kama sisi leo tunakuwa mabingwa. Leo tunashinda goli 3 na tunapata pointi 3 kutoka kwa Mbeya City.
Mbeya City mchezo wake wa mwisho alishinda goli 2-0 dhidi ya Coastal Union. Na nyinyi mchezo wenu wa mwisho mlishinda goli 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Je, kipi kitakuwa kikubwa ndani ya mchezo wa leo?
Sisi unajua wachezaji wamepumzika kwa muda mrefu na walikuwa bado hawana mazoezi kivile, lakini na imani kwamba mazoezi wamepata mazuri na leo na imani tutashinda goli zaidi ya 3 kwa Mbeya City.
Takriban katika kikosi chenu cha kwanza mnakosa wachezaji watatu, akiwemo Aishi Manula akiwa na kadi 3 za njano, akiwepo Tadeo Lwanga akiwa na kadi 3 za njano naye pia. Kwa hiyo inaonekana kuwa maingizo mapya yataonekana katika kikosi cha leo. Je, mnahisi kuwa mna nafasi ya kushinda mechi baada ya kumkosa golikipa namba 1 katika klabu ya Simba?
Yaani wachezaji wote ambao walikuwa wako benchi hawapo mazoezini, wote ni wachezaji wazuri na wachezaji wa Simba, na imani leo watajituma baada ya kumuonyesha kocha kwamba nao wanaweza na tutapata pointi 3 kupitia Mbeya City.
Zimesalia mechi 2 tu nyie kwa mabingwa. Leo hii mechi yenu ya kwanza inabakia mechi moja. Je, unatamani Simba ashinde goli ngapi siku ya leo?
Yaani mimi natamani sana siku ya leo Simba tusiendelee na mfululizo wetu wa magoli goli 3, chini ya goli 3 sisi tunataka leo tushinde. Na naambia vipi, huu ubingwa ni wa Simba. Yaani hata hiyo mwakani tena ni wa Simba. Sisi hatuna mtu anatuzuia mwakani mpaka miaka mingine inayokuja huko. Mpaka Mama Samia Suluhu amalize miaka yake mitatu, apewe tena miaka tena mitano, bado sisi tunaendelea kuwa mabingwa. Wao waache waungane, wanasema si si waingize watu wanne si wadhamini timu. Wao waache waungane wenyewe, watajua wenyewe. Lakini tunaambia kitu kimoja kwamba sisi ubingwa tunachukua mfululizo kwenye FA, kwenye ligi na hatuachi kombe lolote. Wao umeona kabisa wao wamekosa hata kombe la watoto wamekosa. Sisi tunaambia vipi, Simba iko vizuri na Simba tutajitahidi na chukua kombe hili na kombe la FA tunachukua.
Kapu la Magoli leo hii unamkosa Aishi Manula na unamkosa Tadeo Lwanga. Nakupa nafasi ya kupanga kikosi chako cha kwanza, tamani kiweje leo hii?
Leo mimi natamani akae pale Beno Kakolanya, au sio? Namba 5 anakuwepo nani bwana Pascal Wawa. Sawa? Alafu namba 6 awe bwana nani Onyango. Sawa? Namba 8 awe nani, awe Bwaria kama kawaida. Nafikiri Chama mwenyewe akirudi kwenye mechi inayokuja Jumamosi, na imani tutapata ushindi mwingine tena Jumamosi, sababu tuna mechi nyingine Jumamosi ya FA ambayo ni tough kuliko hii, na tunapambana ili tushinde, tuwafunge Azam.
Kwenye kikosi cha wachezaji 17 Chama akionekana. Je, unatamani Chama aanze leo?
Natamani sana kwa sababu nimemiss na nampa pole sana mchezaji wangu kwa kufiwa na mkewe, lakini naomba aje leo apambane, tumuone. Tumemisi sana, tumemisi vibaya mno Chama.
Neno la mwisho kuelekea katika mchezo kwa washabiki wa Simba.
Tunaambia washabiki wa Simba tujae kwa wingi, tuje kushangilia Simba yetu, tuje kuipambania Simba yetu, na Simba yetu tutatoboa leo pointi 3 lazima tutazipata.
Kapu la Magoli na magoli mangapi leo hii?
Kapu la magoli leo hii na magoli chini 40. 40. Na leo tukishinda magoli matatu tunakuwa na 40 na ngapi? Tunakuwa na 43 na pointi 70 kamili. Tuna pointi 70. Tukishinda leo tunakuwa na pointi 73.
Pointi 73 mkishinda leo. Kama msiposhinda mnaacha gepu ya mpinzani wenu kuwakimbiza katika mbio ya ubingwa. Je,
Wale wache wapambane kwenye nafasi ya pili babu. Yaani wale washindana kwenye nafasi ya pili, sio nafasi hii ya kwanza kuchukua ubingwa. Wao washatoa ndoto hiyo. Sisi tunawaambia vipi nyoa wapambane kwenye nafasi ya pili na yeye na Azam. Na wasipofanya masiara Azam anachukua nafasi ya pili.
Msimu unaokuja kwenye klabu bingwa Afrika, Tanzania inapeleka timu 4 ikiwemo mtu wa kwanza na wa pili kucheza katika kombe la klabu bingwa, mshindi wa FA na kucheza shirikisho. Je, pointi hizi zimetokana na Tanzania kufanya vizuri au kwa klabu ya Simba kufanya vizuri?
Kwa klabu ya Simba kufanya vizuri. Sababu Simba ndio imefanya vizuri mpaka timu 4 zinaingia. Na naambia kitu kimoja, tumewabeba basi nao wajibebe mwakani, wasajili vizuri, sio hataki iwe timu mbovu watoke mapema. Sisi tunataka kama yani wafanye kama tufika sisi. Na ina imani sisi mwakani tunatoboa, tunaingia nusu finali. Tumeshaga kwenye robo finali, tunaingia nusu finali mwakani. Hilo amini mtangazaji, nakwambia nusu finali tunaingia mwakani na tumepania.
Asante.
Poa.